Za rais wa Niger aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum ameambia shirika la habari la AFP Jumapili kwamba yupo salama baada ya utawala wa kijeshi kudai alikuwa amejaribu kutoroka. Yupo kwenye makao ya rais mjini Niamey akiwa na mke wake na mtoto wake wa kiume na ameruhusiwa kupiga simu. Wanafamilia wameongeza. Taarifa zimeongeza kusema kwamba daktari wake aliruhusiwa kumuona wakati akimpelekea chakula pia. Utawala wa kijeshi ulimuondoa madarakani Julai 26 Alhamisi, ulidai kwamba ulitibua jaribio la kuhepa la Bazoum kutoka alipozuiliwa. Msemaji wa utawala huo amesema kwamba Bazoum alipanga kujificha nje ya Niamey kabla ya kuondoka kwa helikopta ya kigeni akielekea Nigeria. Utawala huo umeongeza kusema kwamba baadhi ya wahusika wa mpango huo wamekamatwa. Wakili anayemwakilisha Bazoum amekanusha madai hayo akisema kwamba ameendelea kuzuiliwa bila mawasiliano. Johannesburg. Timu ya taifa ya rugby ya Afrika Kusini imefanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo ya kombe la dunia baada ya kushinda Uingereza kwa pointi 16-15 katika mchezo mkali na kusisimua ambao Uingereza ulitawala kwa sehemu kubwa. Timu ya taifa ya rugby ya Afrika Kusini imefanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo. Nahodha Siya Kolisi na kocha Jacques Nienaber wamesema mabingwa hao watetezi walilazimika kutumia nguvu zao zote ili kupata ushindi wa ufinyu, wakitokea nyuma katika uwanja wa Stade de France ili kujikatia tiketi ya kucheza fainali weekend ijayo dhidi ya timu ya New Zealand. Ilikuwa ngumu sana leo, lakini kazi ngumu tuliyofanya imeanza matunda na ndivyo mabingwa wanavyofanya, Kolisi alisema wakati wa kusherehekea ushindi mwishoni mwa mchezo huo. Fred Handley Pollard ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Manie Libbok wakati Afrika Kusini ilipokuwa ikishambuliwa sana katika kipindi cha kwanza, alipiga shuti la mbali na kuipatia ushindi Springboks katika mechi hiyo. Na kwa kukamilisha, msikilizaji, wanawake na wasichana wako katika hali mbaya na hatari Afghanistan kufuatia matetemeko ya ardhi ya hivi karibuni kwa sababu ya migogoro ya kibinadamu na haki za kiraia tangu Taliban kutoa mamlaka, afisa wa Umoja wa Mataifa amesema Jumapili. Taarifa kutoka idara ya Umoja wa Mataifa ya wanawake ilieleza baadhi ya matatizo ambayo wanawake wanakumbana nayo katika maeneo ya jimbo la Herat ambako mfululizo wa matetemeko ya ardhi mwezi huu yaliua maelfu ya watu, zaidi ya asilimia 90 ya hao waliokuwa wanawake na watoto, na kuharibu karibu kila nyumba. Desturi za kimataifa hufanya isiwezekane kwa wanawake kukaa hema moja na majirani au familia zingine katika shirika la Umoja wa Mataifa limesema. Wanawake wengi pia wanashida kupata misaada ya kibinadamu ikiwa hawana jamaa wa kiume ambaye anaweza kuipata kwa niaba yao na kukosekana kwa vituo vya kusambaza misaada ya wafanyakazi wanawake, Umoja wa Mataifa umesema. Hadi kufika hapo ni tamati ya habari za kimataifa ndani ya Nuru ya Asubuhi. Mimi ni Hwae-n Mwandandila, kwako Hobokela Lwinga.
Asante, asante, asante sana Hwae-n.